Mĩtugo yaku nĩ rega tũikaranie, mĩtugo yaku nĩ ya rega tũikaranie nawe, atĩ wethe kairĩtu ka rika rĩakwa, wethe mwanake wa rika rĩaku, nani nani nani. Hello, salamu alaikum. Ndiũĩ kana maiki ĩyo nĩ ĩrakĩnyita wega. Twĩkĩre pause. Right. Ndĩraigua kũina ngĩinĩra cere ngenaga mũno niĩ ndĩna maiki. We mũtirona ndĩragũrire maiki ta ngũthakũthe. Te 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 microphone testing 1 2. Blessings after blessings, oh God of number one. Close the door, close the main door. I want to talk to my banners. I want to speak to my girlfriends who ban the banners. Okay. They are been selling only that. Guy, the burning property. You are a burning property. Yeah, I are having nyonyos and I cannot be clear. Please subscribe to my channel of YouTube is Njau wa Qatar. I feeling like loving, I feeling like crying, I feeling like talking, I feeling like not talking, I feeling like this, I feeling like this, like this, like this. I are having a lot of something to say. And today we are starting with the countries, and we are starting with countries. We go first with one country that it is very famous, the country of Saudi. Saudi. Saudi Arabia. Here we are. We are talking about Saudi. After Saudi, we will go about Qatar. After we will not start with my home. Then we go Dubai. After Dubai, we close today with Lebanon. But let us go to Saudi Arabia. Mwaka ni 1976, year 2003. Today I really like story coming, story go, story coming, story go. Hii blanket yangu ya ndege sijui. Mimi nakuaga na mingi, unaona hii? Kuna hingine hapa. Mimi nakuaga na mingi blanket za ndege. Mimi ndege lazima nichukue kila kitu kwa sababu nimelipia. Haya, nao mniambie kama sauti yangu iko sawa? Unajua sauti yangu sijui kama iko sawa. Mnaona niko na mic? Niambie sauti iko sawa? Tuko sawa? Haya. Twende pale. Saudi Arabia. Saudi Arabia skando imekuwa mingi sana. Saudi Arabia watu wana shida wakiteta wakisema sijui mambo. Na before tukiendeleaga, mnakimbia pale kwa YouTube yangu Njau wa Qatar, una subscribe na yonayo. Sababu story itakuwa ikikuja moto hapo sana. Sasa Saudi Arabia wanakuwa wakisema kuna shida na embassy, wanasema kuna shida ya mademu wako na shida, mademu wako hivi wako hivi. Lakini kuna mtu mmoja amejitolea pale anaitwa Mwanaamiri kusaidia watu. Okay, this goes straight to my best friend Mwanaamiri. Mwanaamiri, if you want to cooperate with those people, lazima ukuwe na ubest na Embassy of Saudi Arabia. Kwa sababu and the reason why nasema hivi ni kwa sababu mtu kama mimi Njau wa Qatar, the reason why unaonanga yetu inakuanga ni sure bet. Sure bet, lazima ukuwe urafiki na embassy ya kwenu. Ukiwa hivyo, wasichana wakikuja kwako mnasaidiana sana, lakini mkipigana itakuwa ni gori. Itakuwa ni gori juu. So me I stand with Mwana. I know he really wants to help a lot, but kama hakuna communication poa between wa Mwana wa Mbili na embassy, hiyo itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu by the end of the day lazima utapitia embassy, ndio maana embassy iko hapo. Lakini kama hamna communication poa, hiyo itakuwa ni ngumu kwako sana, mtasubuana, hiyo itakusubua na utakuwa tu kwa mashakani every time, kwa sababu they will fight you. You know the reason why nasema hivi ni kwa sababu you are not part of them. Who wewe ni ile tu you are just doing a volunteer. Hiyo ni kujitolea, umejitolea kufanya kazi ya kusaidia. Lakini ukijitolea kufanya kazi ili usaidiane na embassy, hata kama wanakuagusha, usienda hapo na nini.
Ati kujigonga kifua, utaumia na bado wasichana wataumia kwa sababu hawatasaidika, kwa sababu by the end of the day embassy itaingilia. Na embassy na nyinyi, hata kama mko na kichwa gumu, jaribu kushirikiana na watu, kwa sababu wao ndio Mwanaamiri ako kwa ground. Mtu kama Mwanaamiri ako kwa ground, anajua kila kitu yenye inaendelea. Lakini kusikue ni kama kufight. Let us not fight ourselves. Kenyans for Kenyans, we are fighting. Why are we fighting? Kwa sababu we huku Gulf, we are not after power. Ati mimi nataka nisimame hii kiti hii, nataka kusimama kwa hii kiti. Kwa sababu by the end of the day wasichana mtajipata mnaumia sana, of which mnajaribu kusaidiwa na Mwanaamiri, lakini Mwanaamiri utajipata tena mashakani ukijaribu kusaidia wasichana, lakini hamna uhusiano mwema na embassy. Na nimesema hata iende wapi, suguke aje, by the end of the day itarudi to embassy. Kwa hivyo you must have a very good relationship with those people, no matter how bad or good they are, because by the end of the day you will need them to pursue whatever you have started. Na nyinyi wasichana, hata kama mnaichukia embassy, mkienda kwa Mwanaamiri mnafuata strategy, anakwambia ufanye hivi, anakwambia ufanye hivi, hiyo kitu mtasaidiana sana. Na wasichana, believe me not, hamtaumia kwa sababu saa hii we understand. Na hata mimi saa hii ni kama nilikuwa nime give up, although I don't give up very easily, kwa sababu Saudi Arabia ndege ndio tafash, sijui ndege zao hasiendi mara. Ukienda kupeleka hii kesi wanakwambia ndege unapata flight ni very expensive. We supposed to understand ya kwamba hata kama unataka kwenda home na hata kama uko na pesa ya kujilipia tiko, hii itakuwa less than 2000. Hiyo pesa, hiyo ni pesa mingi sana. Imagine kampani moja ikitaka kulipia wasichana kama 20, wataenda loss, na of which hakuna job umefanya. Kwa hivyo ndio maana wamegoja flight ifunguliwe officially, watu waende nyumbani, kwa sababu saa hii kwenda kwanza sasa kuanza pale zero itakuwa bado ni gumu kwako. And kuna wale unajua, let me tell you, unipende ama unichukie, kuna wasichana wazuri na kuna wasichana hata kama ni keboi wazuri, na kuna wasichana bado ni kichwa gumu. Hawa wasichana kichwa gumu ndio wanafanya mambo mnafurahia, niseme kama mkurugenzi, kwa sababu we msichana you know, roho ya msichana na ya mwanaume haziwezi pelekana. Na msichana anatakaga akisema kitu ikuwe ni hivyo, ikuwe ni hivyo tu. But unapata ile situation yenye tuko huku wanafuata strategy, na hiyo strategy before muifuate lazima kukuwe na plan A, plan B, mpaka ikuwe nini clearance. Na ndio maana nikasema the reason why mnaona story yangu ya watu wa Qatar, mtu anakufa hata hamalizi wiki mbili anapelekwa nyumbani, na mimi sitaki watu wakufe. Mtu akiwa na shida, imagine mtu ako na shida, unapeleka kesi embassy kwa sababu mko na uhusiano mwema, hupigani na wao, kwa sababu hii ni volunteer job, hii ni kitu ya kujitolea, lakini wale wameandikwa hapo na serikali. Kwa hivyo ukienda kuwapiga mawe utaumia, na ukiumia wenye ulikuwa unataka kusaidia hata wao wataumia, na nyinyi mtaumia mkiwa wote, alafu mtaanza kulaumu embassy. Haya, mimi sisemi, mimi I don't side with one side, I don't side with this side, but mimi nakuanga hapo katikati, kwa sababu we must think smart. Ukithink smart utaona ni ukweli. Uone hata saa hii ukienda, hata ukiwa mtoto utake, ukiwa hata kama unachukia baba yako, unaogopa baba yako, unaogopa kumwambia nipe pesa ya karamu, unatuma mama yako, mam, enda nataka pesa ya karamu. Lakini dakika ya mwisho nani atatoa pesa? Ni baba yako. Hivyo ndio najaribu kumaanisha. Hata ukijaribu kunikuja kwangu mimi Njau, mimi sitaenda ati nianze kukushughulikia, niende kwa riba, niende kwa gava, niende kwa hii ministry. Hapana, mimi nitachukua ujumbe niipeleke pale kwa nini, kwa embassy. Hiyo uhusiano itakuwa sawa, utasaidika na utaenda nyumbani. Lakini ukienda na plani zako, wewe unataka kusimama kidete, utabaki kuwa kiwete. Unataka kusimama kidete, utabaki kuwa kiwete. Kwa nini? Wenye wanaweza kufanya hiyo kazi yenye wameajiriwa hapo, hiyo ndio itafanya uumie. Wasichana, kuna wasichana kichwa ngumu. Usikuwe kichwa ngumu. Hii country si yetu, hii Gulf si yetu, hii Gulf sisi tumekuja tutafute Kenya tunatafuta, alafu tuende nyumbani. Hapo sawa? Wasichana tuache kuwa kichwa gumu. Kichwa ngumu hakuna mahali itakupeleka. And you have to understand.
Na wasichana ndio, niko na swali lingine, wacha niwaulize swali moja. Kwa nini wasichana ndio wanauliwa Gulf? Unasikia ati msichana fulani ameuliwa. Kwa nini wanaume hawauani? Kwa nini wasichana ndio wako na kesi mingi sana? Jiulize hiyo kitu, kwa sababu venye unataka, mimi kuna wanataka kuiba yangu inakuja very soon. Kama unataka kuja Gulf, usikuje huku na marigo, kwa sababu huku hakuna mama au baba yako. Ukikuja na hiyo kichwa ngumu, huku hakuna mama yako ama baba yako, utaumia. Utaumia. Huku Gulf job, kama unataka pesa lazima ufanye kazi. Hiyo ni sure bet. Hiyo na kuguarantee. Hiyo na kuguarantee. Kama unataka nini, lazima ufanye job. Na ukifanya job utapata do. Na ukipata do utanunua plot 50 by 100. Na hiyo pesa yako itakuwa tamu, plot yako itakuwa safe. Kwa hivyo Saudi Arabia bado sijatoka huko. Haya, Saudi Arabia tuende sasa embassy. Nataka sasa tumulike embassy ya Saudi Arabia. Saudi Arabia, they are not above the law. They are not against the law. They have to be there because lazima mhudumiwe. Mkienda pale kupeleka kichwa kwa embassy, kuna kuwaga na nini? Lazima ufuate rules. Kuna rules and regulation za government ya Saudi. Kuna rule and regulation za government ya Kenya. Na hao wenyewe bado sasa hiyo opo embassy, ambassador from ambassador, he is the above. Hao wengine wadogo, by the way hata mnaenda ni kichwa haki. Tunaweza kuwa tunalaumu Juma, lakini Juma ako ada, Juma ako chini ya ambassador. Who is ambassador? Kama ambassador, nini yote inatoka kwa ambassador. Kwa hivyo Juma ako tu hapa chini. Yeye ndiye anafaa kuchukua kesi. Na mkimletea kichwa ngumu ataumia. Lakini sitaki kusema ati nakuja kutetea embassy. Pia nyinyi embassy jaribu kukua na roho nzuri, mkuwe na roho safi. Mnajaribu kuambia watu wenyu tuko pamoja, tutafanya hivi na tutaenda hivi. Na tukue na umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tumekuja, imagine kwa social media sisi tunakuja kupigana Wakenya wenyewe kwa wenyewe. That is very shameful. Eti Wakenya fulani wanapigana na Wakenya fulani, Wakenya fulani wanapigana na Wakenya fulani. Nimeona wengine wanasema wamechagiwa, mwingine anakula pesa. Nimeona mwingine amefanya hivi. That is stupidity of high class. We are not supposed to come online to show people in Kenya or the worldwide that we are fighting Kenyans against Kenyans. Hiyo kwani tulirogwa? Kenya jiulizeni, kwani tulirogwa? Tutoke kwetu tukuje kupigania sasa kwa country za wenyewe. Wao wanakula, wanashiba, wanashinda wakipeleka magari zao na huku wanakwenda, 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 wanakwenda kabisa waki celebrate, lakini nyinyi wa Kenya ndio mnaumia wenyewe kwa wenyewe. Why are you fighting? Kwa sababu maybe there is somebody who need leadership, na there is somebody in leadership who don't want to work for his people, ili na anataka kufight ili asinyang'anywe kitu kama hiyo. But we are not fighting because mtu anataka kukua hivi ama fulani hivi. The spokesman wa watu wa Saudi Arabia anaweza wasaidia sana Mwana wa Mary if they have a very good relationship with embassy. So we must think smart, tujue what can we do, what can we do ili kesi yote ikienda kwa Mwana Amiri asikuwe anasaidiwa na nini, na Saudi Arabia na embassy ya Saudi. Hao watu wana fight, wanaweza fanyiwa aje ili waache kufight? Wakenya tuache kujiaibisha. Hiyo that is very shameful. Tuache kupigania mahali kwa wenyewe. Tuache that is very bad. Wasichana muache kichwa gumu. Kama wewe ni keboi, kama wewe ni keboi, kuna mtu niliona amecomment place nyingine akasema ati nyinyi mnaenda majuu, mna keboi, mnashidaga na maoga na Pakistani, lakini mkikufa Njau wa Qatar na Mwana wa Mary ati ndio wanakuja kuwachagisia pesa murudishwe nyumbani. That is very shameful. Mwenye alicomment alisema kitu ya ukweli, kwa sababu unakuja una keboi alafu unaenda unapata shida ingine na huko unakufa, sisi tunakupeleka nyumbani. Kama ungekubali unajua, kama unajua unateswa na unataka kukeboi, kwa nini for the first time huku keboi ukaenda polisi? That means inside your mind uko na kitu inakusumbua, inakwambia wacha nitoke nje, kwa sababu wewe msichana mwenye unapotea, I'm not fighting you keboi, keboi at your own risk, I don't care.
Mimi siwezi kuja ati kuongelea mambo ya Kiboi, na mimi siwezi taka kusema ati nyinyi ni wazuri, kwa sababu nyinyi hamko kwa serikali yoyote, hauko kwa serikali ya Kenya, hauko kwa serikali ya Saudi ama ya serikali yoyote. Wewe ni Kiboi, wewe you are a runaway. Na runaway ukipotea ama, na ndio maana unapelekagwa airport kama ni kama hata kuliko mzigo. Unapelekagwa na madharau ingine sana. Kiboi anapelekagwa na madharau ingine sana airport. Unapelekwa mpaka na guard, wewe kwenda. Na unajua Kiboi ukishikwa saa hii waambiwa ni kupelekwa nyumbani, hata hakuna kitu, mtu wa deportation hakuna kitu yake huanga inaenda kuchukuliwa. Unapelekwa ni kama takataka, unachukuliwa hivi, wewe ingia kwa ndege kwenda kwenu. Enda huko ukapotelee kwenu. Kwa hivyo kama wewe ni Kiboi, hukuagi kwa serikali ya Kenya, hukuagi kwa serikali ya Saudi, wewe ni Kiboi. Lakini ukikuwa na shida unakuaga kwa serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya nani atakuja kukushughulikia? Ni embassy. Embassy, they don't go straight to the point. They supposed to go step by step, they follow until wajue venye utasaidika. Na hiyo ndio ile kitu watu wengi hawajui, na mkijaribu kuambiwa hamtaki kusikia, kwa sababu there is people who pretend that they know too much, but you don't know. Those people who pretend too much know. You should, unajua mwalimu wangu alikuwa ananiambia hivi, mwalimu wangu wa Oxford, mimi nilisomea nini UK, United Kingdom. Alikuwa ananiambia if you don't know anything you should ask, and when you ask you should listen, and when you listen you should practically do it. Kwa sababu watu wengine watakagi kuuliza swali, watu wengine wanajifanyaga wanajua na hujui. Unaona venye tu, unaona watu wengi wa kwanza wakikuja majuu, unaona mtu anafuata, ukishuka ndege kwa sababu ni first time, unafuataga wenye wanaenda. Hutakagi kuuliza hii inaenda wapi, unafuata tu wenye wanaenda. Lakini mimi nauaga nasumbua watu, nauliza mpaka security, hapa ni wapi tunaenda, kwa sababu I don't want to pretend that I know what I don't know, and I need to know. That's why I will always ask. And kwa hivyo you cannot go against the law of the embassy. You cannot go against the law of Kenyan government. You cannot go against the law of Saudi. Sasa tuko Saudi, hatujakuja Qatar kwa sababu watu wasichana wa Qatar mumechoma. Lazima niongee hiyo story. Mumechoma sana. Oga propaganda. Mtaacha lini hiyo tabia? Mmetoka, afadhali mrudi Kenya muende Nairobi, kuna street inaitagwa sijui hii ya kina Jeff. Hii ya kina Jeff hiyo ya oh my. Kama mko na, kama lazima mfanye hiyo kitu, simuende kwa hiyo street ya huyo jamaa. Kwa hiyo best anaitwa Jeff Koinange, simuende kwa hiyo street. Mbona mnakuja huku mnaibisha wale wengine? Hiyo story bado iko kando. Tuko Saudi Arabia. Saudi Arabia, kama mnataka hiyo cooperation, wasichana mko wengi, mko kwa room mnaumia. Kwa nini mnaumia? Kwa sababu you don't pay at, you are not patient. You should know that Saudi Arabia hakuna flight inaenda, na ile flight inaenda kuna watu wenye ni pregnant, kuna watu wenye ni wagonjwa, hao ndio wanapelekwa sana sana. Na kama unakumbuka the case yenye kwa ile ndege iliendaga last month 22 na 27, wale wasichana wangu nilikuwa nataka wawekwe hapo, waliwekwa hapo kwa sababu there were those girls wenye walikuwaga pregnant na walikuja na pregnancy by mistake. Kwa sababu ya nini? Kitu ya kwanza, unaenda pale kwa agent, hata ukipimwa huonyeshagu result zako, unaambiwa tu you are medically fit, you can go. Na labda ulikuwa unataka kucelebrate na boyfriend wako, kwa sababu unaenda ukicelebrate unasahau kutumia kinga kwa sababu you are very joyful. Mko hii kitu lakini haukumbuki kutumia kinga. Sasa ukipimwa hiyo night yote mnashinda na boyfriend yako, mnajivijari. Ukifika country yenyewe wewe na mimba yako, ukikuja huku mimba haionekani for the first 3 months, unaanza kutapika, unaanza kutapikia bosi wako, unaanza kusema ni chakula, lakini si chakula, ni kwa sababu ukitoka Kenya mlikuja before ukuja mlicelebrate na girlfriend wako, kucelebrate na girlfriend wako, hii kitu kitumbo kimefura. Na sasa hao ndio walikuwa wanapelekwa nyumbani. Are you subscribing to my YouTube channel? Pale ni Njau wa Qatar, nataka mwende msubscribe. Nikiwapeaga story unaponyoka kama huja subscribe, unaenda kwa YouTube una subscribe Njau wa Qatar na Mungu atakubariki. Haya. Kwa hivyo wasichana wenye sahi, wasichana wenye mko Saudi Arabia, ngojeni flight ifunguliwe, mkuwe patient. Mimi nimeongea na sahi hata nimejua kuongea Kiarabu. Hii mdomo inasokota Kiarabu na watu huko nimeongea na naongea na management ya wasichana wengi sana, lakini walikuja lakini hawajui. Mimi naongea naweza waambia mpaka flight ni pesa ngapi. Kwanza wao wananiambia na in term of dollars. Mimi naangalia kwa Google, naangalia kila kitu, nafuata strategy yetu kwa sababu naona hakuna flight. Na wasichana wengi mnalia, mnataka kurudi Kenya. Na mtarudi, wacha niwaambie kwanza, mtashangaa sana flight ikirudi. Hata wao wamechoka na nyinyi kwa sababu wanasema Kenyans Very difficult. Wanasema Kenyans head difficult. This one Calaban, no understand, no understand. Na ni kweli you don't understand, because even when you came to me and you are Kenyans, you don't understand me. You want mkisema kitu inafanyika. Hata serikali yetu ikisema kitu haifanyikagi on point. Inafuata, lazima ufuate mtaratara, inaendaga na mtaratara. So you have to be patient, pay patient. Ukisha pay patient, hiyo kitu time yake itafika na utarudi nyumbani. Wacha furahi tufungulie. Wewe mnasema ati mnapewa chakula na kuku. Hakuna, wacha niwaambie, kuleni hiyo chakula na kuku. Kuleni Kenya inakuja kwa sababu they are trying. Imagine since COVID started hawako job, but they are providing food for you. Lakini nyinyi hamtaki kukula kwa sababu mlikuwa mmezoea, kwa sababu hata nyinyi unajua mlikuwa job, mlikuwa mmezoea mkienda na huko nje mnanunua nini chakula yenu, mnakuja mnajivijari. Sasa hii wao wanajaribu sana, wanawaletea chakula, wanaletea chakula. And let me tell you, embassy ya huku Qatar hii yetu huanga inapelekea Wakenya wenye hawana chakula food. That is very sure. Hata ukienda huko waambie huna chakula. Hata mimi saa hii nikatoka saa hii kesho asubuhi niwaambie, salamu alaikum, mimi ni Njau wa Qatar, lakini mimi sina chakula. Akia nani hawatanikosea chakula, waniambie chukua hii enda upike, watanipatia. Hiyo ni sure bet. Na kama mnataka nifanye hivyo, kesho tunaweza enda na nyinyi live, niende mpaka embassy nichukue mtu na huko nimwambie enda useme kule hauna chakula. Akiingia kwa gate ataingia bila kitu, akitoka mtaona akitoka na chakula, kwa sababu what I'm telling you, huwezi kosewa chakula na watu wa embassy. Wewe usijali kwenye wanatoa, lakini watakupea chakula. Bado tuko Saudi Arabia. Kwa hivyo wasichana, you are very difficult, very difficult. Wasichana wa Saudi Arabia, msikuwe difficult. Na nyinyi makeboi, kwa sababu muko nyinyi wasichana mko huko makeboi, mjue mkipata shida, shida inakuwaga mnapelekea nini? Saudi Arabia, mnapelekea embassy shida. Kwa nini? Kuna document unafaa uende hospitali, hujulikani wewe ulikuja na nani, huna makaratasi kwa sababu ulipotea kwa bosi wako, wewe ukajifanya mimi najua sana, uko hivi, ukapotea, ukapotea, ukaacha passport, hakuna kitu uko nayo hiyo kama ulienda wewe ulitoka tu venye ulikuwa ukaenda, lakini huna passport. Wewe ni wa nani? Wewe ni bure bilashi. Wewe utashidi kuwa utakuwa anaitwaje, suspect. You are a suspect in people's country. Watu na although they know kuna makeboi huko, ni venye tu wanajidago mali watawatoa. Muko wakeboi na mko na connection kubwa sana, na mkipata shida mnaanza kusema basi haitusaidii. Mkipata shida mnasema basi haifanyi hivi. Kwa nini? Kwa sababu huo ni msiba wa kujitakia. Kwa nini ulipotea? Hii kama hukuwa unataka kupotea kwa sababu ya kuteswa, kwa nini hukupotea ukaenda polisi? Kwa nini hukupotea for the first time ukaenda kwa embassy uambie uko na shida? Ulipotea ukaenda kwa wale wasichana wa mnajua, kwa sababu mnajuana, ukaenda kwa wao ukajiunga na wao mkaanza biashara. Mapakistani sijui Mapakistana, ma Nigeria, kuko na nini, mnaanza kufanya hiyo kazi. Unajua hiyo kitu sasa imekuja kugundulika venye mnaenda kwa kufanya. Lakini kuna wakeboi wengine bado wanaenda kutafuta job na wanapata kwa Waarabu. But remember, you are not in Saudi government, you are not in Kenyan government. Ukipata shida saa hiyo ndio unakimbilia embassy. Alafu ukikataa kusaidiwa kwa sababu they have to follow, wanaanza kusema Saudi Arabia embassy, Kenyan embassy in Saudi Arabia, fake, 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 hakuna kitu inasaidia. Unajaribu kupigia mpaka agent hata kusaidia. Kwa nini? Anajaribu hata kupigia mdosi wako. Mdosi wake naye anasema Adhakadama lost. Yalla. No call me, no call me, Adhakadama kalas go. I not know. Hata hajui uliendaga wapi. Alisikiaga wewe tu siku moja kuna mlango imegonganishwa, ukajifanya umeenda kutupa takataka, ukatoka, kwa sababu mko na connection. Na bado kuna wanaume mnafanya hii kazi ya kwenda kuchukua wasichana, mnajua vizuri sana. Wachani mimi niseme kila kitu, kwa sababu mkipata shida tutakuwa tunafuatilia. Wewe ni keboi, kwa nini ule keboi? Kwa nini huko keboi ukaenda polisi? Kwa nini huko keboi ukaenda embassy? Mnakuja kusumbua watu hapa, ukigojeka unaanza kusema uchangiwe pesa ati wewe ni mgonjwa. Wewe na watu wengine ni kujitakia. Mko na drama, you are creating dramas, and those dramas will not take you no anywhere. They will take you to hell. They will take you to problems. Mtaumia, na mkiambiwa ukweli wengi watakuchukia, mkiambiwa ukweli wengi watakupenda, lakini mjue mtaumia kwa mikono yenu nyinyi wenyewe. Imagine wewe unaenda unatoka Kenya vizuri, alafu unapelekwa na watu wenu Vizuri, alafu ukirudi bado ukirudi kwenu Kenya uko na escort, lakini ni askari, unapelekwa bio, ni kama gari, hata si kama ya miraa. Wewe unaenda hata kuliko ndege hiyo yenyewe yenye itakubeba. Unaona venye inaendaga ili iende ikapae pale juu angani, unapelekwa bio kuliko hiyo ndege. Kwa sababu that is very shameful. If you want to work, ukitoka Kenya ujue huku kazi lazima utafanya. Kama unataka pesa, huku ni kwa Mwarabu, huku si kwa mama yako, huku si kwa baba yako, hata mimi si kwa baba yangu. Sasa hii mwenye bosi wangu ama supervisor wangu akaingia, aniambie, "Yala maalim, close camera." Sasa hizi siwezi close. Kwa nini? This is my room, siko kwa job yangu. Lakini tukiwa kwa job aniambie nifuge kamera, nitafuga. Kwa nini? Niko kazi yake, lazima ni respect kazi yake. Lakini wewe unataka ushinde na wifi, hutaki kufanya kazi job ya Mwarabu kwa sababu unataka uongee na hawa watu na msichana kazini yako, unataka kuongea na msichana yako, yeye ndiye anakupea story. Unajua ukikeboi huku kunaendaga hivi, unajua ukikeboi utakuwa ukimake pesa yako. Kuna mwingine aliniambia ati wana make 3000, ati mimi nataka ukeboi kwa sababu nisikiaga makeboi wana make 3000 per day. Mimi nikashindwa, guy, si hata tafadhali ningekuwa dem pia mimi ningeenda nikafanya hiyo job, lakini mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. That is very shameful. Na nilisema wengi wenu mtakuwa mkirudi nyumbani na watoto mpaka watano. Ukienda unashuka, imagine ulienda Saudi Arabia ukiwa peke yako, lakini ukishuka shuka JKIA unashuka na jeshi la watoto, ni jeshi la wokovu. Uko na watoto ngapi? 6, 5 watoto wako mpaka alafu ukiangalia watoto ni kama hawafanani, kwa sababu hata hujui baba ya huyu alikuwaga nani, baba ya huyu alikuwaga nani. Kwa hivyo hiyo tabia mko nayo, wewe ukikuja huku umekuja kazi ya kadama, fanya kazi ya kadama, wacha nikuwe na kiherehere, itawasaidia sana. Wacha ni hiyo tabia mko, si sababu nyinyi wenyewe ndio mnajiaibisha. Mnajiaibisha kwa nini? Kwa sababu nataka pesa ya haraka. Pesa ya haraka itafanya muumie. Mimi nitaongea kwa sababu lazima niongee. Mimi nawapenda sana, ndio maana nakuja kuwatetea, kwa sababu kuna wasichana watatoka Kenya watakuja mkuje muwaigisha kwa hiyo biashara. Na hiyo biashara mimi hata sasa hii serikali ya Saudi Arabia mkishikwa nyinyi hata mweka kwa ndege mrudishwe. Wachani kuaibisha serikali. Hata kama kitu si yangu inatumika bado ni yenu inatumika, lakini mnaharibu jina, mnaharibia wale wasichana bado ni innocent, mnaharibu jina ya Kenya. Sasa hii kunajulikana ati wasichana wa Kenya ukiwapatia dhate twende twendete twendi twende twendete, hiyo kitu imejaa kwa mtandao. That is very shameful. You should be shameful of yourself. Wacha tuongee hii kitu kwa sababu unaaibisha. Wacheni kuwa na tamaa ya pesa dogo, wacheni kuwa na tamaa ya pesa ya haraka, wacheni kuwa na tamaa ya hiyo ujiga. Makeboi nyinyi ndio mnaenda kuaibisha watu, na bado kuna makeboi wako poa sana, hata kikeboi anaenda bado kufanyia Mwarabu nini, Mwarabu job, na bado anarudi home akiwa na do, lakini bado atadipotiwa. Lakini hata kama kuna keboi anafanya hiyo job, nasikia mnafanya ya kugogagogewa usiku, wewe ni aje, niko na 33, niko na 31, mpaka siko na even number, pesa mpaka iko na even number. Ai, that is very shameful. Ai, wacha niongee. Mwenye atanipenda anipende na msubscribe kwa YouTube yangu, tabu tufungulie AC, kuna joto. Wacha niongee. Pesa mpaka iko na even number, ati iko na 31. Which Kenya? Kenya, Kenya mia mia. You have 20? Kalas, I take you. Mpaka wanapelekana, wanakuja kukupeleka. Ati kwa sababu huyu msichana, they are very cheap. At least simkuwe very expensive. Simkuwe expensive. Na muache marigo. Mkiacha marigo mtasaidika. Kwa hivyo nyinyi ndio mnaenda kuharibia jina ya nini? Mnasema ati kwa sababu mkienda pale, kwa sababu mnadhani, unajua msichana akiwa na pesa, wacha niseme ukweli, msichana akiwa na pesa anakuaga na kichwa gumu sana, anaweza hata kucommand. Sasa yeye ako na pesa yenye amelala akipewa na oga huko, sasa anataka kwenda pale basi anataka ahudumiwe kama yeye ni huduma namba. Unataka ahudumiwe, hudumiwe wote. Nimesema si wote, hata mimi I know it is not all, not all keboi that do such evil, not all keboi, not all. There are those keboi, but in that group of keboi, you belong to keboi's group. Wewe ni keboi, you cannot, you will not be, hutaacha kukua nini, hutaacha kukua keboi, utazidi kuwa keboi. Na you are in that group of keboys. Why are you keboi? Kama una keboi yako ni kama keboi yako ni 100% pure. Kwa nini hukeboi uende polisi kama unateswa na bosi wako? Kwa nini hukeboi uende embassy kama unateswa? Ukifika embassy waende wakutupe, piga duru. Piga duru, lala hapo, jigaragaria hapo. Tujue saa hii, tujue sasa hiyo embassy haikusaidii. Lakini muache hiyo tabia ati una keboi unaenda already uko na Imagine kuna watu wengine wanatoka Kenya, akitoka Kenya ako na connection already ya makeboi, akifika airport anaenda anachukuliwa. I will not finish this one kwa sababu mimi sio mimi nilianzisha mambo ya keboi, na labda kuna mtu atasikia aone aibu anaacha hiyo kazi ya keboi. Kama unajua wewe ni keboi genuine, keboi genuine ni mwenye anapotea anaenda polisi. Kama umeshindwa na kazi unarudishwa kwenu. Lakini wacheni kwenda kuhaso mili yenu, you don't respect your bodies. Imagine watu wamewazoea na twedi. What is twedi? Twedi inaweza hata nunua gumu ya Qatar. Twedi. What is twedi? Mpaka wengine hata anaenda kuhesabu kwa wallet, anakwambia malim, yeah. Mafi 20, 19, 19 fi. Okay, kalas go 20. Ate kalas, no problem. One time but then go. Anakuja na 20, anafanya mambo yake, anaenda akiendaga. Sasa tutoke Saudi Arabia, nimeongea mambo ya Saudi Arabia. Kama mnataka cooperation mzuri sana na Saudi Arabia, mukue cooperative. Mwanaamiri, I know you are doing a very good job, but you have to be in a good term with Embassy of Saudi Arabia. Whatever happened, forget about it. Let us not fight against ourselves. And I know you can help a lot of people if you do that. Kwa sababu hata mimi saa hii nikaanza kugombana na wao, mimi ndiye nitaumia, na dhuru wale wasichana wanakuja kwangu bado wataumia. Ukisikia wakienda embassy wasikie jina tu Njau wa Qatar, unaambia wewe toka bio kwenda. Lakini wakienda saa hii wakisikia nimetumwa na Njau wa Qatar, wanasema Njau wa Qatar amekutuma, okay sawa, kaa pale ngoja utahudumiwa. Njau wa Qatar amekutuma, kaa pale. Kwa nini? I follow and I respect their orders. I respect that. Even you, you have to respect, or anybody else, you have to respect that. Kama mnataka tusaidiane. Haya, Saudi Arabia tumetoka, tuingia Qatar. Ha ha, guy. Hoi hoi, Qatar. Niongee ama nisiongee? Niongee ama nisiongee? Niongee ama nisiongee sasa? Niko huku Qatar sasa. Niko huku Qatar sasa. Twende Qatar ama twende wapi? Mshene ya Qatar unajua mmeigojea sana. Endeni msubscribe. Hiyo nitaongea kesho. Nataka kuongea na Wai, kai. Niongee ama nisiongee? Haya. Mwaka ni 2013, year 1770. Mimi kijana mzuri, nimetulia hapa na simu yangu, napata message ya kwanza asubuhi na mapema. Nimetumia voice ya kwanza, nikatumia voice ya pili, nikatumia voice ya tatu, nikatumia voice ya nne, nikatumia voice ya tano, alafu nikatumia message inatoshana hivi. Prrrr. Njau wa Qatar akaignore. Sikusikiza kitu. Haya. Tena nikapata the same, ni kama mtu alienda aka copy paste hiyo akanitumia na zile voice. Ha. Mtu wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, alafu wa mwisho alikuwa akasema hapo, Njau wa Qatar, watu wanauliza uko wapi mkiwa na mwana wa Mary na Nelson Mithamo. Nikauliza kwani iko nini? Kwanza nilisoma hapo chini, kwani iko nini? Aniambia listen and read. Njau wa Qatar ni nani? Voice ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Alafu mimi nikasoma ile chapter, nikasoma. Mtu wa kwanza kupiga, nipigia mtu mkubwa sana hapa serikalini, nikamuuliza mambo vipi? Hunaendaje? Nini nini? Story kama hiyo umeipata? Aliniambia ni ukweli, but let us wait. Nikamwambia okay. Nikatoka hapo mimi nikaenda kufanya search yangu nione kama watu wanashikwa. Kijana mzuri akatembea mdogo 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 akaenda. Nikakaa mahali nikajipiga seti. Naona mtu akikuja wekwa ndani. Ukikuja wekwa ndani. Nikatoka hapo nikakimbia nikasema oh God of Nebuchadnezzar, what is going on? Nikapigia msichana mmoja nikamuuliza salamu alaikum. Alaikum salamu wa barakatuh, marhaba ya habibi. Nikamwambia inta fi inta wen ana makan fi bait aiwa karas Messi. Sitaki kuongea hii story. Kwani hamuja subscribe kwa YouTube yangu? Why? Sasa wasichana iko hivi. Hiyo tabia hata nyinyi mumeileta huku. Na hiyo ni tabia baya sana. Msichana anaenda na huko, anapigia mtu simu, anamwambia ni aje, ni 39 hata si 40. Hata huyo hawakubagain sana, ni 39. Haya akasema hapana, niko na 40. Nataka 40. Hapana, mimi niko na 38. Kwanza nimereduce. Hey. Mpaka ana reduce. Imagine hiyo ni kitu ya kubagain. Ha, hakimu hamuna tabia mzuri. Hamuna tabia mzuri. Ate ha.
Ai. Acha nikunywe tu maji. Tena niko na 38. Hapana, niko na kuja na 40. Ha. Mume subscribe? Mume subscribe ama ni hamja subscribe? Kama wewe wanaume, kitu ya kwanza wanaume, sababu kuna mwanaume alikuwaga hapo wa Kenya. Hata wewe hujui kucheza kama wewe. Usiende kunyanyasa wasichana wenu na muache hiyo tabia. Sababu kama huna pesa, usiende kwa duka kukula mayai ya wenyewe. Kama huna pesa, usiende kuchukua kaimati ya wenyewe. Kama huna pesa na unajua huna pesa, wacha kuenda kukula hustle ya mtu. Hiyo ni hustle ya mtu and you should respect anybody's hustle. Lakini hiyo hustle, hiyo nayo ni aibu sana. Unatoka Kenya, unakuja kuleta hustle kama hiyo ya aibu sana huku, hiyo ni ujinga. Na wengi wao si makeboi. Kwa nini nasema hivyo? Huku kuna wasichana wengi wanafanyaga job ya nje, wanafanya job ya nje. Sijui kama, sitaki kusema, although huku kuna makeboi, lakini hata hao sitaki kujua kama walikuwa keboi. Although huku kuna wasichana wengi wanafanya job ya nje na wako na hiyo tabia baya sana. Tabia hata inaweza tapikiza ng'ombe, inaweza tapikiza mbwa, inaweza tapikiza mtu. Kazi yake ni kupigia simu, ni kupigiwa ati simu, nataka tuende tufanye nini, twende nini, mna bargain, mkibargain mkishindwa, mnaenda kufanya hiyo tabia ya nini. Wanaume mko na tabia hata nyinyi. Hata kuna mwanaume amekuja huku vizuri sana. Mwanaume ni kama ile nini, sitaongea kuhusu mwanaume sana, although mimi naongea kwa sababu I know myself. Unaacha bibi yako mzuri vizuri kwako Kenya, alafu unakuja kuleta ujinga huku. Unakuja kutafuta wasichana kama hao, unaenda mpaka unashindwa kuwalipa. Kwa nini? Ile pesa unapata huku si pesa kukua ukinunua kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo inataka pesa mingi, kwa sababu pesa ya huku umezoea ya Kenya, ukiambiwa ni igana unakwenda twendete, lakini ukisikia ni Kenya ni mia ya huku, ukisikia ni mia ya huku, alafu ukienda unafanya hiyo kitu yako unamaliza, unaanza kufanya calculation 100 times 29 that is 200, 2900. Hiyo ni 2900. Mimi siwezi lipa kitu kama hii. Mnaanza kukorogana kwa sababu hiyo ni biashara mmekuja kuharibia wasichana. Kuna mtu ameniambia hapa, nimeona amenitumia, he is a very special, he is a very, si hapa ni message amenitumia. Ameniambia kwanza hiyo story tuiweke post kwa sababu iko under investigation. Oh, hiyo story kwanza tuikalie hapo. Hiyo story tuachane nayo kwanza. Thank you for advising me that. Mimi nimesikia, hatutaongea kuhusu hiyo story. Msubscribe kwa YouTube yangu. Mwende msubscribe. Asante sana kwa hiyo nini message nimeona hapa ametuma kwa WhatsApp na kwa online. And thank you mdhuri. Sawa. Kesho nitakuja kukutafuta kwa hiyo embassy. Nataka tuongee story 1 2 3 4. Haya. Hii mambo Margaret Omurami anasema sijui ya DRY spell. Hiyo mambo hiyo ni kitu hey. Tuache tabia baya akia nani? Guy, mko na tabia baya sana. Hiyo tabia ndio inafanya muumie. Hiyo tabia ndio inafanya muumie. Sasa mmekuja, mmeharibu jina. Kuna wale wasichana ni innocent bado wanaumia kwa sababu kuna kama hiyo voice haikuwa ya uongo au wenye wamedipotiwa kitu hakuna, alafu wazazi wao waone ati kuna wasichana walikuwa wanadipotiwa kwa sababu kuna kitu walikuwa wanafanya hivyo. Kwa hivyo hata wewe utakuwa wakikuona this is a dangerous seller. Huyu ni mtu anauzaga kuuza pale. Huyu kazi yake ilikuwaga ni kuuza, lakini ulikuwaga very innocent. You were very innocent. Lakini kwa sababu ya mtu mmoja, wa pili, watatu, watu wawili watatu wamefanya hiyo kitu, watu wote wamecategorize. Sasa hii wasichana wa Kenya wenye wako huku hamwezi ongea. Mimi nakuja niwatetee kwa sababu nyinyi si wote mfanye hiyo kitu. Wenye wamefanya hiyo kitu ndio wanafanya jina yenu imeharibika. Lakini kuna watu wasichana ukikutana nako kanajifanya innocent sana, lakini kana kuangalia hivi, kanaangalia, kanasema hiki kimfuko yake imejaa, sikaniambia tu twende, kwa sababu kuna wengi kazi yao wanataka pesa ya haraka, pesa ya haraka. Their mentality is underrated with evil mind that will never enter in heaven. Hiyo akili yao haitaenda mbinguni. And that's why you'll see a lot of you girls, you are the most girls who are suffering. And you have to ask yourself why. And I want you to ask yourself, why is only girls ndio wanauliwa? Why is only girls ndio wako na shida? Kwa nini tu ni wasichana? Kwa sababu you have a very, we love you actually, me I love you. Mwah. Wasichana, kama wewe ni mwanaume umepata hiyo kiss, shindwe shetani na ufanye hivi, fanya hivi. Not good for man to kiss a man. Okay. Wasichana, hiyo mambo ya hiyo mnasema sijui dry spell. Vumilia. Vumilia. Majaribu ni kama moto unaochoma imani yako. Pambana, omba unisaidie. Hiyo kuwa ukiimba kaimbo kama hako, kwa sababu hiyo majaribu ndio inakupeleka kwa moto, unajikuta unafanya tabia kama hiyo, na hiyo tabia inaaibisha Kenya yetu. Sasa bendera yetu saa hii mahali iko inasemekana wasichana ukitaka 26 ukiwa na 10 ni twende twendete. Kwanza wanasema msichana wote. Kuna mtu mwingine niliona amesema you have Coca-Cola? You have Coca-Cola? I will take one bottle give. Ati mpaka unapewa Coca-Cola. You feel Mountain Dew? You feel Mountain Dew? You have? Give. She will take and one time. Hiyo ni ujinga sana. Mnachukua kila kitu, mnaibisha watu. Tuache hiyo tabia, tuache kuharibu jina. Tuache sasa hii jina na venye mimi nimejaribu kusimama na nyinyi kama Njau wa Qatar, Mimi nimejaribu kusimama na nyinyi, mimi nimejaribu kuwatetea, mimi najaribu kuwapenda kwa sababu ninajua huko hakuna tabia baya. Sasa mtu mmoja tu amekuja akachoma picha, picha imechomeka. Sasa hii hakuna zingine zinaogewa kwa social media, ni wasichana wameanza kazi. Na mimi nikasema kama unajisikia unataka wewe ni pro ya hiyo kazi, acha kuifanyia huku kwa sababu unaharibia watu walilipa ndege, wakahaso, wengine wakakopa pesa, wakakuja huku ili watafute kazi, unaharibia hao watu. Kama unasikia wewe ni pro sana wa hiyo kazi, enda kwa ile street ya Nairobi, kuna street ya kina Jeff. Huyu Jeff huyu anakujaga, oh my, hey, wa Koinange, Jeff Koinange. Kuna hiyo street inaitwa Koinange, enda hapo, kaa hapo, utapata pesa, kwa sababu huko hata mnaumia kwa sababu pesa huku is very expensive. Hata mimi ukiniambia 500, ati nataka 500, nitapiga hesabu ya haraka nione hiyo ni 14,000. 14,000, what is that? Is it of gold? No, it is not. I will not pay. I will run away. I will go calling wiu, wiu, police. How come I give you 14,000? Na ndio maana mnaitwa watu wa dhate, watu wa 20. Ati mpaka ati saa yenye kameiva sana mnafikishiwa 49. Ati saa hiyo kameiva mko mwisho hata hamguziki. Tuache hiyo tabia, tuache kujiaibisha. Kama wewe ulikuja kazi, fanya kazi yako, achana hiyo mambo ingine. Tuache hiyo mambo ya kuuza sera. Mnauza sera zenu kwa nini? Tabia baya. Tabia tabia baya. Tabia baya. Kuna mtu ananitusi hapa anasema kwani NU ni yako? Si yangu, si yangu, it is okay, si yangu, lakini kwa nini mnafanya hiyo tabia? Alafu mnataka Njau wa Qatar akuje kuwatetea ukienda ukipata shida na huko. Wewe ulikuwa kazi yako ni kuuza NU NU, alafu ukikuja kwangu nataka mimi nianze kukutetea. The devil is a liar. Let me tell you the truth, and if you want me to continue, go and subscribe to my YouTube channel, please. I beg in the please of please, it's true. Mukamo. Kwa hivyo watu tuache kujiaibisha. Wasichana, miili yetu ni kama dhahabu. Venye mliumbwa, muache kukuja kuwaibisha wasichana wale wengine. Jina yetu, bendera yetu, venye tulikuwa tumeshaini wakati wa bio, sasa mnataka kuiweka chini kwa sababu mnachukua mpaka Pepsi, kwa sababu mnachukua mpaka Kubus. Imagine Kubus na ni 1 riyal. Yani you are going with anything. It's not for gold. Yeah. How come I cannot also take? It is not for gold. Hey. Na saa hii tunataka mnunue ploti. Hata Bernard Gathogo anaambia mnunue ploti 50 by 100 pale Gilgil. Yeah. 50 by 100 pale Gilgil ni 195,000. Sasa kama kuna mtu alikuwa ameanza kulipa ploti yake na msichana akuja achukuliwe na alikuwa na haso yake anataka kulipa ploti, apelekwe nyumbani, si hiyo ploti itaenda, hiyo pesa yake sasa aende akarudishiwe, arudi bila pesa, aende achukue hiyo pesa alikuwa ameanza kulipa kwa ploti. That is very bad. Kwa hivyo mchukue hii namba ya Bernard, muende Muende mununue nini? Mununue ploti. Bernard, hata unaweza comment namba yako hapa waone. Tuache hiyo tabia. Afadhali muniambie Njau tunataka kununua ploti. Ploti ni kitu ya maana sana. Namba ya Bernard ni hii. Wacha niwapinie. Kama unataka plot, ndio hiyo nimepini hapo. Mimi siwezi wadanganya eti niwafurahishe. Wasichana muache hiyo tabia. Mnaharibu jina. You are destroying our name. Mnatuangusha chini. Tabia baya. Hata kama okay, wacha tuseme hivi. Wacha tuseme hivi, hata kama ni Qatar, hata kama ni Saudi, hata kama ni wapi kulikuwa kumefanyika hiyo kitendo, hata kama ni Lebanon, hata kama ni Jamaica, wacheni hiyo tabia. That is very bad. That was evil. It is not in this category of those people that are trying to, kwa sababu unajua ile shida iko hapo tu ni eti Kenyans girls, wasichana wa Kenya ndio wamefanya hiyo kitu. Sasa bendera ya wasichana wa Kenya mnataka kuiaguza. That is very very bad. Mnafanya kitu mbaya sana. Alafu mkipata shida mnakimbilia embassy, mnasema embassy haitusaidii, embassy haitusaidii, embassy haitu-, hata wao hawataki majina chafu chafu. Ati mnaenda kupeleka kesi, huyu alikataa na pesa yangu. Pesa yako mlifanya kazi wapi? Unaenda kuambia pesa ni gapi? She sleep with me and she cuts no money. Hiyo that is very shameful. Kama ulikuja job, fanya job. Kama unakuja kuleta kesi, leta kesi iko na maana. Sikuja kutuambia ati mimi ni keboi, ni keboi. Mimi yule keboi na understand ni mwenye ana keboi anaenda polisi. Huyo tunaweza negotiate. Ukiwa keboi uende embassy, huyo tunaweza negotiate. Lakini wewe wengine una keboi ati mimi nilikosana na bosi wangu, nikaona wacha ni keboi, mimi nikakeboi sasa nikaanza kutafuta job. Wewe si keboi. Hiyo ni tumaogo tumezoea. Wewe si keboi original, wewe ni keboi wa kujitakia. Unichukie, unipende, kuongea nitaongea ukweli kwa sababu mimi nimefanya search yangu, wasichana wengi wamekuja, nimeona wenye wanataka kusaidiwa hao tunasaidia, lakini wasichana wa Saudi Arabia kama hamsaidiki, mjue hakuna flight, na ikifunguliwa hata mabosi wenu wengi wengi sana, wengi wenye nimeongea na wao wamechoka na nyinyi kwa sababu wanasema you are very difficult. You are very difficult kwa sababu you are making a lot of dramas. You are not understanding. You should understand that in Saudi flights are still closed. There is COVID-96. There is COVID-96. You should understand. Tuache kuwa kichwa gumu. Let us be patient. Let us wait until the here will say, man say the flight now is free. It can land to Kenya. Kenya. That now, if they don't do anything, if Embassy of Kenya will not interfere, now we can start and say enough is enough. But for now, let us be patient. Let us wait for flight to be resumed so that we can go with Rieng. Na kama unataka kununua plot, as I said, 50 by 100 ni pale Gilgil ni 195,000 unalipa, kama unataka kubook una book na 40,000, hiyo ingine unalipa mdogo mdogo for 1 year. Na kuna hiyo plot ni hizo plot zimejengwa hapo, ni hiyo plot nawaambia mbuku inaitwa Gulf Corner Estate, ni ya watu wa Gulf. Kwa hivyo my people, I know that you know I love you all. I know that you know we love each other. But let us not ashamed ourselves in Gulf country. Let us not destroy our Kenyan name, our Kenyan flag. We should be the eyes of those newcomers, but we should not show them these bad manners of selling NU, NU. That is very bad. How can you? Najua kuna mapro watashikanisha hiyo jina hapa haraka sana. N U N U. Let us not be pro of selling that N U N U here. If you came as a Kadama, just do your work politely. If your boss shout to you, just smile and let it go, because that is normal. That is normal. That is normal. They will shout. You should understand. If you cannot understand your boss, then you cannot understand anything, because he or she is your boss and you should follow his or her orders. But you have also your own authority. You have the right to deny. You have the right of denial. Why? Because if you know the rules and regulation, you can deny and tell your boss, and don't shout. Just try to talk with him politely. Boss, no, according to my contract, I was not, according to my contract, I'm not supposed to do this and this. According to my contract, I am just a house cleaner. I'm not supposed to deal with your babies. I'm not supposed to cook for anybody because according to my contract, I'm supposed to work for 9 hours. Why are you extending my hours and you are not paying me of overtime? Don't go and shout to your boss. Just talk to him or her politely and with a good manner. And you have the right to deny. You have the right of denial if you know the rules, if you know to follow the strategies. But there is those lazy. I know, you know. Kuna watu hata wakitoka kwao kwa nyumba yao hakuwa anajua kupangusa kikombe. Unasikia msichana anakwambia, "Hi Njau wa Qatar, I have problem with my boss." Now because they know Njau wa Qatar anasaidia watu, wanakuja tu na kesi ya ujinga tu. Hiyo wacha niseme, wacha niite kesi ya ujinga. "Hi Njau wa Qatar, imagine my boss, he don't like me. Imagine my boss anasema eti sipanguzi nyumba. I want to go. Nataka nasikia nimechoka. Imagine nataka nilipwe flight." That is a slay queen. Slay queen. Kama ulikuwa unakuja na kuslay huku kwa majuu kwa Mwarabu, my dear girlfriend, utaumia. Utaumia kama ulikuwa umekuja kuslay. Eti unaambiwa ati kikombe hii, kama ni ukweli hao Waarabu wanataka kitu safi. Nilisema siku ingine wanapaguza, wanataka upaguze mpaka toothpick ikuwe safi. Wakiona na kauchafu lazima uipanguze. Kwa hivyo ukileta uslay queen wako huku, my dear girlfriend, utaumia. Huku lazima ufanye job, na huku ukikuja msichana usijifanye msichana. Msichana ukikuja kwa Mwarabu unakuaga unafanya kazi kama ya mwanaume, kwa sababu unajipata mpaka unapanguza gari. Kuna wengine hata wanaweza kuambia uchange gari mguu, and that is not your work. They think that you are very strong enough, but you have the right to deny what is not right. If you feel this is not right for me, lakini usijifanya ka slay queen. Usi tu nikiambiwa ati ya mahali ya kadama tal six cup no clean, na ukiangalia ukweli kikombe si safi, hiyo si kitu ya kushout. Unamwambia, "Okay boss, marish I clean." Wachana ya unajua you fight, you spiritually ni unaomba sana, but you can fight them. Don't go and shout with your boss. Akikushautia wewe ongea tu, kuwa very mtrue. Ya mahali ya kadama ya tal ya sala sora, anakwambia sora, mwenye anajui sora unaambiwa haraka sana. Ya mahali ya katanga ya makadama ya tal sora sora, say check six cup no clean, six cup culture culture fi culture inta mafi muk yalla tal clean. Akikwambia ya mahali msala sala ya tala kachla, okay, mwambia, "Okay boss, malish I cleaning kalas, go take the cup, go and clean and na ukuje uweke hapo." Huh? Hiyo inakuwaga hivyo, lakini ukileta uslay queen wako gaf, my dear girlfriend, utaumia. Ukileta huo umang'a wa kuuza hiyo nu ati unalipwa dhate, utaumia. Mimi wacha niwaambie ukweli, kwa sababu wasichana mnaumia juu ya kujipenda, na si wote. Huku kuna wasichana wanachapa kazi hata kuliko msichana unakutana na yeye. Mimi naonaga wasichana wengine unawapelekea chakula sinia kubwa kuliko hii imejaa buzi na kimchere, anakuja bosi azichukua, hana nguvu, anaita, anakwambia, "Ya driver, soya soya, wait," anakwambia ugojee kidogo, alafu nadhani ameendea jeshi wakuja kuchukua. Unaona amekuja na kadama wawili, ya kadama ya take six, take six. Ni wasichana wanabeba, nakwambia wasichana wanakula kazi huku, lakini wewe ukikuja na uslay queen wako na tule tuvidole mnakuaga mumeongeza huku, ati kidole ni vidole zimepakwa, unataka kuslay every morning, my friend, utaumia huku. Hakuna mambo ya kuslay slay. You are competing with your madam. If you want to slay, you are competing with your madam and you will never have a good relationship with her. Why? Kwa nini unajaribu kukaa kama madamu yake? What you know and believe is that, let me tell you, and let's take this one to bank and it will help you a lot. Take this to the bank. Your madam or your boss Wherever, kuna wenye ni wazuri na kwenye ni wabaya, but they will always take you as a slave. Wewe ni mfanyakazi. You are not, wewe kazi yako ni ufanya kazi ulipwe. Usienda kujifanya ati kwa sababu uone bosi wako anakupenda mwanaume, bosi wa mwanamke wana mwanaume anakupenda, ati sasa uonyeshage madamu madharau, utaumia, utazidi kuumia, utazidi kunitumia jina, utazidi kunipigia simu, Njau wa Qatar mimi nateseka. Kwa nini? Wewe mwenyewe ndio ulijitesa. And I said and I will repeat, no matter what, no matter how your madam is bad or whatever, anything you need in that house, don't communicate with your baba. Try to communicate with Waiguru. And if you communicate with Waiguru, you are showing her respect. By the end of the day, she is the woman of the house and you should give her that priority. Lazima ukubali yeye ndiye mwanamke wa hiyo nyumba. And they know you are a very beautiful girls. Our Kenyan girl, you are very beautiful. Oh God, mnakuanga rembo sana. Alafu uanga mume beba. Kwanza hiyo kubeba hiyo inawapelekaga bio. Inawapeleka hivi. Nikuthie riu, nikuthie riu. Eh? Wacha niseme. Lakini ukienda kuonyesha ati sasa wewe uenda uvae mini skirt hapo, nakwambia utaumia kwa sababu ina shape. Kipewa uniform valia. Kwani utakuwa ni miaka ngapi? Ni miaka 2 kuvaa uniform, na unavaa uniform hutoki ati unaenda shule. Si ulienda shule class 1 mpaka class 8. That is 8 years ulikuwa na uniform. Na sasa hiyo ukichelewa unachapwa kiboko. Ukatoka hapo kwenda secondary. Ukasoma 4 years na uniform. Alafu ukikuja kufanya job na hiyo na those 12 years hakuna mtu alikuwa anakulipa. Hakuna mtu alikuwa anakulipa na ulikuwa unachapwa. Hii kazi ukikuja huku unavaa uniform for 2 years, unalipwa na unapigwa tu kelele, huchapwi. Huchapwi. Ai. Why? You should think smart. If you think smart, you will go far. Na hii video bado tutaiweka YouTube. Ienda muende mu subscribe. Na sisahau kuambia mnunue ploti 50 by 100 pale Gilgil, Dallas Estate. Kuna estate ingine inaitwa Gulf Corner Estate. Ukishanunua hapo, ukiwa huku Gulf una book for with 40,000, hiyo ingine unalipa mdogo mdogo 150 balance, 55 balance unalipa mdogo mdogo for 1 year. Alafu ukifika mnaongea sasa, mkiongea na Bernard na hii namba 0713 341 120, utaongea na Bernard na ploti atakuuzia. Kwa hivyo watu wangu wasichana, mimi nataka kuambia hivi, hata kama wewe umekufa moyo mahali huko, hata kama kuna wengine wanasemaga wanaambiwa wasisome Biblia, it is okay, wachana nayo. Wewe omba Mungu wako. Ile kitu unaona, hey, usiharibu mic. Ile kitu unaona bosi wako hataki, wachana nayo. Jifanye mjinga, atakuja kushindwa. What kind of a woman is this? What kind of a man is this? What kind of a person is this? Ataanza kukua mzuri kwako. Kwa nini you are following what she is saying? Kwani unajua one day, kwa siku moja iko na 24 hours. 24 hours you are supposed to work maybe wasichana wa nyumba wanafanyaga hiyo masaa unaenda kulala, unaweza ongea na Mungu wako tu kabisa, unamwambia Mungu, I need this and I need this. Msikuwe watu wa kubeba vitu eti sana. And you should know and you should understand huku ni Gulf. Kama hao wasichana wenye wanafanya hiyo kitendo ya kwenda kuuza nini, alafu wanafanya hiyo kitendo wanafanya, wale wengine wanaumia. What if huyo msichana angekuja kukeboi? Sijui kama alikuwa keboi. What if kama angekuwa kwa business yake ile ya kawaida, hakuna kitu kama hiyo ingefanyika, hakuna kitu kama biashara kama hiyo nini ingekuja kwenda huko kwa mtandao. Kila mtu anajua ati wasichana walienda Kenya. Mpaka saa hii wanaume, saa hii kuna wanaume wako Kenya wananipigia simu, please bro, can you try to confirm whether my Alejandro was there, my Carota, my Paroma was there, because I know her behavior when she was in Kenya. Unajulikana wewe ulikuwa kitu baya ukiwa Kenya, mpaka bwanako ameanza kushuku kwa sababu anaona Kenya inaendelea kwa social media, lazima ukuwe hapo. And the reason why anasema hivyo ni kwa sababu amekuwa hamuongei for the long time. Wasichana wengine wote wakikuja huku ni sigo, wanaume wakikuja Gulf ni sigo. Nyinyi wote mnakuaga sigo, mnasahau na bwana zenu Kenya, mnasahau na bibi zenu Kenya. Hiyo ndio kwa sababu unajiona umefika, unasahau the Will come and you will go back to your country, and the man you will always lie to other people that you are not married, huyo ndio mwenye utaenda kukuta. And what goes around comes around. Unaweza fikiria sana ati bibi yangu alienda huko, ati bibi yangu nilimwacha Kenya, mimi nikakuja huku nikaanza kulala na wasichana. Kuanza kulala na wasichana, unadhani ati bibi yako atakuwa innocent Kenya? Because God will always pay, and whatever happen in this earth will always happen to you. Ile kitu huwezi taka kufanyiwa, usiwahi fanyiwa mtu. God huaga anajilipishia, Mungu anajilipishia. Wewe ukidhani ati wewe ndiye smart sana, unalala na wanawake wa watu wako, mwanamke wako analala na yeye Kenya. Wewe ukijifanya sana ati wewe mwanamke unakuja kulala na wanaume wengine huku, mwanamume wako analala na wasichana wako Kenya huko. Na hakuna kitu inakuwaga very shameful kwa ndoa kama kusikia bibi yangu alilala na yeye, bwana yangu analala na alilala na yeye. Hiyo that is the very painful in marriage. Na hiyo kitu siku hizi I don't know where is the humor in the people's sensitivity and humanity they don't have. Siku hizi watu wamekuwa ni kama mbwa, ukipatana na kimtu na huko unadadia, ukipatana na kimtu na huko unadadia. You don't respect yourself because you don't value yourself. You should value yourself, you should respect yourself by the end of the day. Let me give you a story. Do you know that those things that you do, especially when you have small babies, huanga ina affect watoto? Unashidagwa, kwani katoto wangu, kwa nini kako na gonorrhea? Kwa nini katoto, na ni mtoto mdogo ametoa wapi gonorrhea? Ni hizo vitu zinakuaga, zinakuaffect. Mungu anakasirika, anazipelekea kwa watoto. Mtoto wenu hata ukimwangalia hivyo kanakuaga kamekonda. Ukiangalia katoto kengine huaga hata hakafikiri vizuri, kwa sababu you don't now respect marriages. In the Bible, you should respect your marriage. If you don't respect your marriage, what is 2 years? How many is 2 years? You have been virgin for 18 years. You have been virgin for 13 years. By the time you tested that thing, now you became here to... Sasa wewe kazi yako ni kuspread. You should be shameful. Imagine, how do you feel? How do you feel sleeping kama ni mwanamke ama kama mnafanyaga hiyo ya kulala ama yenye mnafanyaga hiyo style yote mnafanyaga? How do you feel sleeping with another man na unaacha bwana yako Kenya? How do you feel as a man sleeping with another woman? Uko, you are his, umemulalia ama mnafanya venye mnafanya. How do you feel? By the way, ukienda kwa bibi yako unamwambiaga aje? Ukienda kwa bwana yako unamwambiaga aje? Hamukuagi na kwani watu wali kwani hamu kwani muri, what do we call it? Are you people not sensitive? That is very stupidity. Vumilia. Na ndio maana unapata watu wengi wakirudi nyumbani hawana kitu. Kama ni mwanaume alikuja huku atazidaga akirudi huku, kwa sababu they are not investing in Kenya. Kazi yao ni kukuja kulala na wanawake huku. And the main reason why yeye anatakaga kurudi Gulf ni akuja alale na wasichana ili aweke akuwe ati I am the winner, mimi nimelala na wasichana wote wa Gulf, I am the winner, nimelala na Wafilipino wote. Mwingine kama ni msichana kazi yake, kuna wasichana wengi tunawajua, kazi yenu mkikuja huku mnaachana na bwana zenu, mnaenda kulala na wanaume yeyote anakuja, bora pesa. Hiyo ni tabia baya. I know it is your body, I know it is your life, I know it is your everything, but you should respect yourself. Mtashidaga huku kama vigeugeu. Pesa hiyo haiwezi wasaidia. Hiyo pesa yenu nimelaaniwa. Pesa iko hata inanuka. Pesa hata hujui, pesa imenuka. Inanuka makojoo. Very bad. Kuna mtu anaweza take this point imsaidie, kuna mwingine ataitake as a joke and you will go nowhere. Let me talk to you, my people. Let me tell you the truth. You should respect your marriage. Hiyo pesa mkitafuta mtafute aje, hata ushida kama yeye ni mwanaume. Hawa wasichana utawaacha tu huku ama waende Kenya wakuache, watakuwa wamekula pesa yako yote, utakuliwa pesa, utaachwa bila. Lakini kuna hii story nyingine nataka kuwaambia nyinyi wasichana, mnakuja mnapendana na wanaume online. Wacha niseme kama ni kuchoma nichome, kwa sababu mimi ndio naletewa kesi zote and I have to talk. If I don't talk, who will talk about it? Wasichana mnakuja mnapendana na because you have a very good heart and you have a very simple heart. Let me put it like that. Mkikuja mnapendana na mwanaume humjui, na mapenzi inakuwa kwa sababu unajua mkiongea na video call na mtu unaona by the way he is mine, he is mine.
Wanaume wanakuwaga very sweet talking and they have a lot of rights and they can put you box up very fast, kwa sababu msichana anakuwaga na roho. Kwanza ukikuwa desperate uone it is true, I need a man, I need somebody to talk to, atakuja kuweke box. Wasichana mnakuja huku sasa, niende straight to the point. Mnakuja huku mnapendana na mwanaume inbox, mnaanza kuongea, mnaanza kuchat. Mwanaume mzima anakukopa pesa, anakwambia babe, kwanza mnaanza kuitana babe babe until when, na hata mjaionana ndugu hizi, na mpaka mnaachana bila kuonana, mnaachania mpaka bila na online bila kuonana. Mwanaume msichana unaambiwa babe mambo, by the way kuna hii kitu, kwa sababu mmeshapaga nitakuoa, mmeshapaga nitakuoa, tutafanya marriage, tutafanya nini, mmeshapaga hiyo kila kitu yote na hamjaionana. Sasa mnaanza kusema tufanye project, tujenge kanyumba. Unaambiwa babe, kuna mtu alikuwa ananuzia nini mawe na bei rahisi, si unitumie hata at least 20K, actually nitakurudishia. Na wewe msichana unatuma ukigoja kurudishiwa. Msichana unakuja nitumie, sifanye hivi, nyumba materials zilijengwa, ziliwekwa, lakini si unitumie 15K at least nianze kujenga, nilipe mafundi wachukue nini, wachukue foundation. Wewe msichana una ujinga yako, unatumia mwanaume pesa, mwanaume hujui ni wa wapi, mwanaume hujai muona, mwanaume anakudanganya madaganyo mengi sana. Wewe unajikuta pesa yako imepotea, msichana mwanaume anakublock na unapotea hivyo. Kazi yako ni kushinda ukisema Njau nitafutie huyu mwanaume, Njau huyu alinikopa, Njau huyu alinifanya hivi. Unakuja kuniambia ati ni best friend yako, hutaki kuniambia the truth, he was my boyfriend, tulipatana online. Mtakoniwa, mtanyang'anywa, na hiyo kitu nitazidi kusema kwa sababu si msichana mmoja, si msichana wawili, si wasichana watatu, wengine mpaka hata wapendani huku Qatar, anapenda mtu wako mpaka Iraq, anapenda mtu wako Dubai, anapenda mtu wako na huku Lebanon. Mnapendana na hamjuani, mnaanza kukopeana pesa, ukinyang'anywa na ukiachwa unaanza kukuja Njau wa Qatar, I need your help, Njau wa Qatar, I need your help. That is very stupidity of you. Keep your money. It is better you buy a plot from Bernard 0713 341 120. Afadhali ununue plot uende uikute nyumbani kuliko kukopea mwanaume pesa alafu akunyang'anye. Mnanyang'anywa, mnajifanya mnapendana, mnaachana online, hamjaionana na hamtaionana. Kwa nini? Who is fooling who? Wewe msichana, kwa nini wewe ukimuitisha pesa mpaka credit anakwambiaga sina? Kwa nini akikwambia nipatie kitu fulani anakwambiaga sina? Because men will always be men and they are very dangerous fish. Haina watu. Msichana wewe, msichana usidhani unaongeleshwa peke yako. Wasichana huanga mmepangwa hivi. Hata nyinyi tunajua huanga mmetupaga. I don't know. I'm not there. I'm a man. I respect my marriage. I respect my wife. I don't do outside. When I say that, I know what I'm saying. Me, I respect myself because I need to go far and I wacha nisemage pesa yangu imekuliwa na bibi yangu na watoto. Na hata wakikula na tubu, hata nikitoka huku bila kitu, nitajua, nitakaa nikijua ni wao walikula. Lakini nisikae nikijua ati pesa yangu nilikuwa napatia madem, naenda nalala na wao, nilikuwa napatia madem ati tukisemeana one day we will meet. One day, wacha hiyo one day to meet, tujue kama tutakula hiyo meat. Yeah? Huh? Nyinyi wenyewe ndio mnajitesa. Unakuta ati ukienda imagine msichana before aende nyumbani in 2 years ako kwa relation kama ine. Huyu alinipenda akaniacha, huyu akanipenda akaniacha, huyu akanipenda akaniacha. Kwani mko na roho ya aina gani? Hao watu wanne wanakukopa, unaachwa bila pesa. Alafu unashinda ukilia, I wish I knew I couldn't talk to this stupidity. Mapenzi ya online mtaacha, not unless mtu alikuwaga wako ako mahali muwe mnaongea. Na pia wengine, kuna watu wengine wanatumia pesa walipe. Msichana anatumia boyfriend yake Kenya amlipie ploti. Kimtu kimzima kinaenda kumwambia, imagine babe, ni wakati ulinipea pesa nisikia kizunguzungu nikafaint, nilijikuta nimechukuliwa, lakini sikuwa na pesa na sikuwa na simu. Imagine babe, sasa sijui nitafanya aje. Na yeye demo anambia, oh sorry, I am very sorry babe, lakini hawakukufanyia kitu, ulinyang'anywa. Usidanganywe, pesa yako ni kukuliwa, imekuliwa. Unatumia mtu hiyo pesa yote na hajaigusa peke yeye mwenyewe, hajaigusa pesa kama hiyo, na ni boyfriend. Si wajiga, atakula pesa na atakudanganya kwa sababu you are not in marriage, hamjaoana. Atakwambia mimi nime, kwa sababu hata hakufanyii hesabu. Wacha niwaambie, Boyfriend akikuja Gulf hakufanyiagi hesabu tena. Girlfriend, lakini si wote. Girlfriend akikuja huku hakufanyii hesabu. Wa kwanza wa siku hizi. Lakini wenye anakufanyia hesabu sana sana ni wa nyumba. Mwenye hatoki nje huyu anaweza kufanyia hesabu, akae hapo just in case nikuje na, unaweza nitoa pel dry. Mimi naongeaga kama nini? Yes, dry spell, pel dry. Hivyo mimi naongeaga opposite because I don't like to ongea. Ati mtu anasema aje? Thank God sikupata place baya na bado. Huku na labda kuwa na nini? We, watu, mimi I can talk and talk and talk and talk and talk and talk because I feel very bad kuona wasichana mkiteseka. Munateswa na hawa wanaume. Sasa ona venye wamewafanyia. Hawa wanaume ndio wamewaharibia jina. Nyinyi mnaharibiwa jina na wanaume. Wao wanajitoa. Nyinyi mlikuwa mnaenda kulipishana, wewe unakataa kulipwa. Wasichana, wacheni, wanaume wacheni kukopa hiyo kitu. Na wewe ukitumia. Kwa nini unakopa? Hiyo ni aibu. Kama una pesa, kaa na mama yako. Wacha kukopa mtu yule mwingine. Huh? Imagine watu wanaitana babe na hawajuani. Watu wanajuania online. Alafu kinyang'anywa, mtu wa kwanza kukimbilia, je, wakata mambo poa. Mpaka unasahau unaniita babe kwa sababu umezoea kuchatia watu babe. Babe, alafu inaingia babe, alafu una delete to everyone. Lakini nilikuwa nimeona hapo babe. Kwa sababu hata wewe unadhani mimi ni baby yako. Mimi si baby yako, mimi niko na baby yangu mzuri na ninampenda na ako karibu, birthday yake iko karibu, karibu. Tutaichafua birthday yake naifanyia huku na naifanyia online Kenya. Mtu anakate jawakata nyaje babe, ana delete, sorry, ana delete kama ni nini akasema sorry, kama hakukuwa hiyo delete to everyone akasema sorry. Nyaje babe, alafu ana delete. Jawakata, nataka kukwambia hivi, aki niko na shida. Shida gani? Niko na kuna Charlie, ni alikuwa best yangu. Imagine, nilimkopesha do, niko na kesi mingi, nilimkopesha do alafu alikataa kunirudishia. Unaweza nisaidia aje? Mimi si polisi, nitakusaidia aje sasa? I don't want to interfere with your relationship. Watu wawili, mmoja ndiye anaumiaga. Mimi kuna mwingine nilienda kuitisha pesa na kwanza nilienda mzuri nikamwambia habari. Kwanza yule anaweza mwambia hiyo chat yake nilikuwa nimetumiwa mpaka picha. Habari yako? Kaniambia mzuri yangu. Nikamwambia mambo vipi? Hata nimekosa mpaka mimi Jawaka town nakosa material. Nikamwambia mambo vipi? Akaniambia mambo poa. Nikamtumia O E A. Kuna dem akaniambia go straight to the point. Akamwambia okay, kuna dem ako hapa hivi, ni best yako, anaitwa fulani na fulani, amenituma kwako. Anataka nini? Nikamwambia boss, mimi kama best yako, msichana mwenyewe simjui, lakini hata wewe sikujui. Lakini nimetumwa nikaambiwa umekula pesa yenyewe. Mimi ningetaka kukuuliza ni ukweli ama ni urongo? Akaniambia we mwanaume umefanya kitu ya maana sana juu umekuja kuniuliza swali mzuri sana, kwa sababu kukuja straight to the point ati kwanza kunitusi. Huyu msichana alinikopesha pesa, huyu msichana alikuwa ni girlfriend yangu, huyu msichana lakini akanipea hiyo story nyingine yenye sitaki kushida hapo nikiguzilia. Msichana wa juani. Mimi hata sikugojewa nimalize kusema, unaweza sasa unaonaje utamrudi. Niliacha nikiandika utamrudi nikablokiwa. Nikiblokiwa nitafanya nini? Nitakusaidia nini? Kwa hivyo wasichana, kama mnapendana, gai watu wangu, wachani kupenda mtu hujui, wachani hata kama mkipendana, hata wewe mwambie huna pesa. Na hiyo kukuwa na roho rahisi ndio maana mnaumizwa kwa sababu ya hawa watu wanawakopa pesa. Microphone testing 1 2. Mnataka muone nilinunua mic. Mnaona? Microphone testing 1 2, hallelujah. Microphone testing 1 2, hallelujah.
Mimi nilisema nitachagiwa, lakini hakuna mtu alinichagia. Mlifanya, kuna siku nyingine niliambiwa mnitumie pesa hapa, watu walinitumia shilingi 53. Hiyo ni makosa sana kunitumia shilingi 53 na nilikuwaga na shida. Mimi nilikuwa na shida. Imagine mtu mmoja alitumia shilingi 3, alikuwa anani test. Mwingine akanitumia shilingi 50 na akareverse. Ilikuwa 53, kwa hivyo ilibaki 3 kwa sababu 50 alireverse. That was very bad. Ukinitumia pesa wacha kufanya nini? I am doing work to talk to you. I talk to you people, my people. You know me, I go like this now. I go many, many, I go like this and I go like this. I know a lot. I do such because I need to help those people who stay in houses they don't know a lot. Wasichana hamjui mambo mingi. Kuna mtu hata ukimuuliza nyumba yao ni namba ngapi hajui, kwa sababu yeye alikuja akafungua kwa nyumba. Hata kuna watu watatoka huku Qatar akiwa anajua nyumba yao na bakara ya hapo kwao, hata hapelekagwi mall. Unatolewa kwa nyumba, unaenda hapo nje kutupa takataka, unarudi kwa nyumba for 2 good years. Kwa hivyo hakuna kitu unaweza niambia unajua. Mimi naweza enda 1000 kilometer every day. Mimi naendaga hivi, naendaga hivi, naendaga hivi. Mimi ni mtu anaendaga sana, and I have to do a lot of search. I have to go and because I need to help those people who don't know their right, those people who don't know their right. And this platform, I will start there on Monday on my YouTube channel. Go and subscribe to YouTube channel. Watu wa Saudi Arabia hukumejaa kiboi, muache mambo ya kiboi. Tuanze kwanza wasichana, wanaume, tuache kwanza kupigana na embassy ya Saudi Arabia. Let us cooperate. Let us come together. Let us not fight against anybody. Let us be friendly. Wachani tukue Kenyans for Kenyans. Kama unaumia, nyinyi watu wa embassy, kama mnaweza nisikiliza tafadhali, kama kuna mtu mmoja tu anaweza nisikiliza ajue. Watu wa embassy, mkianza kuongea na hawa Wakenya wetu, jaribuni kuwa wapole. Then straight to the top point mnaambia, si kesho hakutawezekana. Jaribuni kuwasaidia wenye wanaumia. Jaribuni kuongea na wao, msijipige kifua kwa sababu hata wao watajipiga kifua. Wakenya kwa Wakenya mnajipiga kifua, hakuna mahali mtapelekana, hakuna kusaidiana, mtasaidiana. Na nimesema na nilianza nikasema mimi mwenyewe ile kitu naona, the reason why unaona vitu zangu zote zinaenda sure bet ni kwa sababu I do cooperate, I do follow the orders. I cannot go there and try to be ati Njau wa Qatar najipiga kifua ili nitabuliwe na watu wa Kenya. Mimi sitaki mnitabue. Mimi nataka tufanye kazi poa, kazi mzuri, kazi poa. Mimi nikipeleka kesi yenu embassy ikisikilizwa wanakusaidia. Mimi najitoaga sana, lakini mimi siwezi kuja ati nianza kusema nitakusimamia ndege, nitakusimamia nini, nitakufuatia hiyo kesi yote. It is a volunteer job I am doing. I don't, nobody employ me. Wenye wameemployiwa hiyo job wacha wafanye kazi yao. Wewe ile kitu unafaa kufanya, enda hapo na heshima, sababu that is business like other business. We should know and we should learn that. Mimi ndiye tu sitakuja kukuambia uongo hapa. I will never tell you lies. I will never tell you to go atuanze kujipiga kifua ati ili uonekane tu unafanya kitu. I will tell you if you need any help from them, my dear friend, they will help you if you only cooperate, if you only pay patient. You have to be patient. Hata serikali ndivyo nilisema nikasema, hata serikali haiambiagwi kitu ifanye, inafanya on direct. Lazima kukuwe na strategies, lazima mfuate the process. Hii kuna tunatoka point A tunaenda point B. Kuna watu hawajui mambo ya Ministry of Labor, kuna watu hawajui mambo, unajua kwa kila embassy kuna mtu ako na kazi yake, kila mtu anasimama na kazi yake. Kuna huwezi ukikuta tu huyu ndiye anasimamia hii, unataka kufanyia kazi ya huyu. Huyu labda ako na kesi zake zimefuatana hivi, huyu ako na zake zimefuatana hivi. Lazima tupelekane na mtaratara, lazima sisi wote tucooperate kama tunataka kusaidiana. Tusijipige kifua, tuache kushida hapo tukisema embassy must go. Labda hata si embassy baya, labda ni nyinyi wabaya. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu chao, kwani ni mimi unakata, unatoka kwa nyumba, unatoka kwa nyumba ukienda kutupa takataka na usiole kagwi mo hata hujui iko pale. Si ndio? I know, I am telling you the truth, my dear girlfriends. I'm telling you the truth. And that's why when I talk, you must listen. When I tell you this is the right way to go, you must listen. Because I am here as a volunteer.
To help you wenye unakaga kwa nyumba mwenye ujui. Na hawa wasichana wanajifanya too much, no, mtaumia bure. It's okay. Kuna mtu anaweza sema hata mimi najifanya too much, no, but I too much no with a good reason. Why? I do a lot of search. I do a lot of search. Kuna sahi mwanaume anaweza nichukia because of what I'm saying, but there is those men who will say, and this guy is right, because they know what I'm saying, it is the naked truth. Na hakuna kitu inaumaga kama the truth. Hiyo kitu mimi nataka kusaidia. Imagine wewe unakopea wanaume, hata nyinyi hamnaga kichwa mzuri wengine. Kwa nini unakopa msichana pesa alafu unamnyang'anya? That is very bad. Hata afadhali mnyang'anya na mwanaume mwenzako na huko mtaenda kupigana. Kasichana hata ukikanyang'anya hakata kugoga gumi, utakagoga tu kidole hivi kakufe na huko. Utakatouch tu hivi, ni kama touch screen. Ni kama touch screen. Watu wanaenda mnanyang'anya pesa mpaka ya NUNU. That is very shameful. Tuache hiyo tabia. Na nyinyi mwache kujiuza. Wenye wanajiuza. Kwani ulikuja huku kujiuza? Ulikuja huku kufanya kazi. Kushikwa huko na polisi, unaweza kupiga simu, mimi niko polisi. Ukipotea kwa bosi wako, bora usiende polisi, bora usiende kwa embassy, unaenda kujitafutia kazi nyingine na huko. Wewe ni mkora kama wale wakora wengine. Ile kitu hujafanya ni kushikwa, hujashikwa. Kwa hivyo hatutasimama na wakora, hatutatetea wakora, hatutasimama na nyinyi wakora. Lazima tutetee watu wenye wanajua haki na Kenya iliwaleta huku. Kwa hivyo if you know you are a boy, it is okay, hate me. I don't care, hate me. But you should know unaharibia wale wengine jina, unaharibia wale wengine hata sahii hawezi pewa visa kwa sababu ya wewe uliyepotea ukaenda kufanya hiyo kazi ya ukahaba na huko, ukafanya hiyo kazi inani wewe fanya kazi yenye unafanya, but you are doing it in the wrong country. This is not the right country to do that stupidity that you call. Ni kama unacheza. Let me not talk too much. When you talk too much, you can destroy everything. But when you quiet, they can call you coward. I don't want to destroy anything, and I don't want to be called a coward, because I know what I'm saying is true, and if it is not true, I will tell God to help me to tell the people the truth thing. And please go to my YouTube channel, subscribe, na msisahau kununua ploti 50 by 100 ni 195,000 pale Gilgil, iko Nakuru County, Dallas Estate. Ukilipa 40,000 una book, alafu the balance unalipa mdogo mdogo. Iko pale Gilgil, ni ploti poa sana, msisahau kununua ploti. Hiyo ndio ile kitu inaweza kujenga sana, kwa sababu hiyo shamba yako hakuna wakati ita evaporate. Pesa ni yako, shamba itakuwa yako na title deed itakuwa yako. All in all inaitwa Gulf Corner Estate. Nawapenda sana. Mimi nitakuwa hapa nikitetea wanyonge, mwenye anataka kusaidiwa tunaenda kusaidiana, lakini ukikuja na kesi kadogo uone nimekuburutiki, ujue hiyo kesi yako si kesi yako, ni kama ufala yako, ni kitu ya hata huwezi kuja kuniambia hununuliwi ati brake pad, ati mimi sijanunua brake pad na bosi wangu. Brake pad unafaa kujinunulia. Brake, zile brake pads wanaekaga wakati wakipata hedhi mwisho wa mwezi. Hiyo brake pad mimi naitaga hivyo, sitakagi kusema kutaja vitu ovyo ovyo. Hapana, lazima niite brake pad. Si mnajua? Lazima hiyo brake pad ujinunulie. Vitu zingine hizo za kuzida ukinipigia simu ati kuniambia, hata mnafanya ni feel I'm very ashamed, I'm shameful of myself. God bless you so much. God protect you so much. Mungu awe pamoja nasi. Mimi ninawapenda, hata Mungu akiwa mbinguni anajua ninawapenda sana. Mimi ningetaka sisi wote tukitoka huku Kenya, tukitoka huku Gulf, tukirudi Kenya, kila mtu akuwe na kitu yake, kila mtu akuwe na pesa yake, kila mtu akuwe na shamba lake na ploti yake, kila mtu akuwe na imara kama kiga. Tuache kukufa ovyo ovyo, tuache kukufa kwa sababu ya stress, tuache kukufa kwa sababu ya kupigana, tuache kukufa kwa sababu ulikuwa umekeboi. Ukikeboi hata huwezi enda hospitali kwa sababu huwezi hudumiwa, huna makaratasi. Ukienda kutafuta makaratasi embassy unanyimwa kwa sababu lazima ukuwe na zile nini za kuonyesha nani sponsor wako. Lakini in that process unajipata umekufa, watu wanaanza kulalamika wakisema oh, embassy haisaidii. Nyinyi wenyewe ndio mnajiua, lakini mkiongeleshwa mnataka kujifanya mnajua sana kwa sababu nyinyi ni vichwa gumu. Tuache umang'aa, tuache vichwa gumu na tu cooperate. Let us cooperate, let us stand, let us not fight against ourselves. Tuache ujinga, hiyo ujinga ya kushinda hapa tukisema ati watu wasaidiwi, lakini wewe mwenyewe ndio unajua. Nyinyi wenyewe ndio mnauana kwa wengine. Wengine mnaenda mnatoa miba, unakufa in the process ya kutoa miba kwa sababu Wacha niseme kwanza, mnatoaga mimba. Ukienda kutoa mimba unakufa ama unagojeka, unashindwa venye utafanya. Alafu ukikufa ndio wanasemekana msichana wetu alienda huko, hakuna kujui Kenya ilifanyika, lakini mnaenda mnamtupa na huko. Nyinyi wenyewe mnauana wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi wenyewe muache hiyo tabia baya, muache huyo, that is very bad. Muache kuuana. Pastor hawatusi, pastor anaongea ukweli. Makasiriko ingine inasaidiaga. Kwanza kuna siku niliwaambia mnitumie pesa, mkanitumia 53. Mtu alitumia shilingi 3, mwingine akatumia 50 na akareverse. That was very bad. Kama unataka kunisaidia unisaidie. Huyu pastor habebelesagi watu. Neno la Mungu linasema kama unajitolea kupatiana, patiana na roho moja, lakini sikupatiana na roho upande ati unanipatia alafu bado unaninyang'anya. That was very bad. I didn't like it. I didn't like it. Lakini kumesema kuna wasichana wanatoa mimba, in the process ya kutoa mimba unakufa huko ukisema wewe ni kiboi. Muno pro mtu akitoka akienda kuradi Kenya kwa airport anaradi na watoto 7, unaulizwa na mama yako, haka ni kanini, haka ni kawapi, haka ni twako, ulienda bila umerudi na gol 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 mingi sana kabisa. Ulienda bila kitu lakini ukirudi unarudi na gol gol. Wasichana, kuna wasichana wazuri kwa hii dunia, kuna wasichana wananisikiliza, kuna wasichana wanani understand. Hao wanajifanya too much no, wengine ndio wanaga wamepost kwa social media hiki kimtu kili kwake. Hao ndio wanasidaga wakisema wanaume ni mbwa, wanaume ni nini. Hao ndio wanapost kwa social media. Wacha niseme hapo kutoa mimba ni ukweli. Wasichana mnatoa mimba, ninajua, ninaambiwa. Si wawekelei, mnatoa mimba mnakufa. Ukikufa watu wenu wanashidaga wakikutafuta. Na bado mjue sijaongelea, kuna kitu nataka tuongelee about our parents. There are those parents who are very demanding. Ndio maana unaona hata watu wengi wananyamazia wazazi wao kwa sababu wazazi they don't understand us. They don't understand that ukikuja huku pesa si rahisi kuipata hivyo. Wengine they are very demanding. Kuna mwingine alikuja akaniambia nilinunulia wazazi wangu ploti nikawajengea, but they don't see me like a somebody. Ile pesa niliwatumia dakika ya mwisho walienda wakakula. But they take advantage of your children. They take advantage of your kids wenye mliwaachia. Nyinyi mnaumia wasichana. Wasichana mnaumia kwa sababu you have a very simple heart. You want to study with your parents, you want to support them, but they don't value you. Kazi yao ni kusema by the end month wanataka pesa. Kwa nini? They don't understand. Ndio maana wazazi wengi hata hao nyumbani life yenu inakuja, ndio maana mnanyamaziwa. Hai. Hai. Hey. Goal, goal. Goal, goal. Very bad. Hey. Nyinyi wenyewe ndio wanakufa na unaenda kujifanya pro ya kutoa yule mwingine mimba, unamduga mahali hakuadugwe. Ana break, akibreak ana dead, akidead anadhroiwa, akidhroiwa anapotelea. Wazazi wanashinda wakisema one day he will come, one day she will come. Mnashindaga yeye hapo, mkisikia daga mnadhani yeye kalikufa kakazikwa kakitoa mimba, kwa sababu wanajienda kujifanya makichwa gumu. You can take it as a joke, you can take it, you can laugh and you can do anything, but believe me not, in my heart I feel a lot of pain kuona mtu ati amekufa, kuona mtu ati tuache kudanganyana. Ati muna wasichana Saudi Arabia mpaka mmefungua hako ka group ya kuchangiana mtu akipata shida. Shida za kujitakia. Hizo ni shida za kujitakia. Kwa nini mnajiua nyinyi wenyewe kwa wenyewe? Kai, mimi hata naweza ongea kesho, kesho kutwa, mtodo, mtodogo, Juma, Juma bwana, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hivi straight away I can talk. Mimi hata nazidako kwa nini watu wa radio hajai ni sport waone venye napenda kuongea. Mimi ni muongei, mimi naweza ongea, niongee mpaka mshangae. Kwanza sasa hii nimenunua mic. Ha. Ho. Hii video iko YouTube, mwenye anataka kuanza venye tulianzia pale itakuwa YouTube saa hii saa hii, na nimeenda msubscribe kwa YouTube yangu, afadhali nifikishe 10,000. Unadugwa mahali huko udugwe. Unajua wanaenda kukata ile kinini, alafu unakunywa dawa. Ukienda hata wakisalishana, unakufa mpaka ukisalishana.
Ni hiyo ndio ya kudungwa, kwa sababu wewe ukikunywa dawa utoe mimba inashindwa kuflash kwa sababu ile chakula unakulaga huko ni chakula si strong. Unajua Kenya watu wanakulaga chakula strong, akitoa mimba kanatoka tu piu piu, lakini pale unakula tu Indomie, unakula mchele, unakula chakula hata haina nguvu. Sasa ukienda kukunywa hiyo diet fresh hizi mtoto atoke, hoi, una flash mara mara inaanza kutoka, unakatika nyongo, unakatika maini, inakatika kila kitu, unakufa. Wanaona we cannot face these consequences. What can we do? Let it come night, we call taxi, we go through garbage. Mtu anatupwa garbage and they wananyamaza tu because they are a killer, innocent killers. Sasa wao wengine wanakienda kusalishana huko, unaenda kusalishana, badala ukate ile inaitagwa umbilical cord, badala ukate unakata mtu maini, kwa sababu unaigiza kisu mahali haiko, unakuta umekata mtu nini hii mutura inaitwaga hii ya digestive system unaikata. Sasa ile nini ile chakula yote inakuja inaanza kumwagika kwa tumbo, ikimwagika hakuna mahali inaingia. Unakata vibaya kwa sababu unajifanya pro. Nyinyi ndio mnauana, kakikufa mnaachwa na mtoto, mtoto anatubu. Ha, mimi niko na kitu mingi ya kuongea. Msichana, you should style up and you should man up. This is not your country. You didn't came here to career, to do those stupidity thing. Kama ni kiboi, enda nyumbani. Kama kazi imekushinda, kama umeshindwa kukaa na bosi wako, enda nyumbani. Wacha kwenda kufanya tabia mbaya. Alafu unakuja kushinda ukisema embassy ni baya. Unashinda ukisema, unajua tulikuwa tunaamrika sana, tunasema tunataka kuwasaidia sana, lakini nyinyi wenyewe mtu anasaidiwa mwenye anajisaidia. Mundu ateithagio ĩteithĩtie. Ni mundu nĩ atige gũkorwo na mĩtugo ĩyo mĩũru. Na nĩ ndĩrenda kwaria na Gĩkũyũ njuge atĩrĩrĩ, ciana cia Ngai, mũkorwo nĩ mũkoragwo mũkĩigua Gĩkũyũ arĩa maraigua na matiguaga Gĩthũngũ ĩ, muona okorwo nĩ mwaigua Gĩkũyũ gĩakwa ta gĩtarĩ kĩega ĩ, ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ciana cia Ngai, mũtige mĩtugo ĩyo ya gũthiĩ gũkoma na andũ, mũtige mĩtugo ĩyo ya gũthiĩ gũtinda mũkĩyendia. Mĩĩrĩ yanyu nĩ ta thahabu. Your body is like a gold. You should respect yourself. I cry, I laugh, I smile and I fake, but we should respect ourselves. God bless you so much. Kama wewe ni mwanaume umepata hiyo kiss, ushindwe sana. Wasichana, ninawapenda sana, hata kama nawaigilia, mimi siwaigili kwa sababu ya kuwachukia. Nataka tukue kwa straight line, sababu nyinyi ndio mnaharibu jina, mnaharibu jina yetu, mnaharibu jina ya wale watu innocent. And I know 80% they are very clean. 20% ndio wamekuja kunyanyasa hii Gulf, na ndio maana tutakuwa na jina baya. Sasa tumebeba bendera ya watu wabaya, na mimi sitaenda bedroom kwa sababu si yuko table room, niko both, niko table room na niko bedroom. Kwa hivyo ni kujiagusa tu hapa kwa kitanda nilale. Mungu awabariki sana, and please subscribe to my YouTube channel. God bless you so much, and please support me kwa YouTube. Please, I beg him to you. Go and subscribe to my YouTube channel. Imagine sahi, nyinyi wote, watu wote wanionaga video zangu, mkienda kwa YouTube yangu msubscribe, nitakuwa poa sana. Nimeongea na nimefurahi. Mungu awabariki sana. Hiyo story ya wazazi tutaongelelea. That story of wazazi tutaongelelea. They are our parents. We love them so much and we respect them so much, but they should know, they should not depend too much on us, especially ladies, wasichana, kwa sababu msichana akiacha mtoto pale, they take that advantage. Ulituachia mtoto, hiyo advantage unaambiwa mtoto wako anakula 10,000. Hata ndovu ikulagi 10,000 per day, inaenda inakula babu mbili, inaenda inalala. Kazi yake ni kunyamba tu. Kwa hivyo msichana akirudi anaanza kulalamika, asema mama yangu na baba yangu, you have wasted me, you have used all my money. Unaumia. I love you and I love me. Mwenye amesubscribe, God bless you so much. Mwenye haja subscribe, God bless you also, but go and subscribe if you want full blessings. Bye. I love me.